Barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida.
Kwa yako mapenzi na kunyumbia mimi nilewe.
Ni fundi mwenye slow motion, but I go slow back kwenye motion. Mimi ni fundi mwenye slow motion.
Yeah, what up, what up, people? It's your boy Foreman, aka the Baba Yao, aka yes, niite msanii Foreman mwenyewe, na tuko ndani ya show bab kubwa, yani call it Bonga na msanii Foreman ndani ya Arizona Swahili Radio. Na siku ya leo niko na bonge la star, bonge la star. Unajua when I talk about a star, ni kijana mmoja mpiga ma bling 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 1 million, eh? Yani anacheza hapa kwa hapa na Sonko, eh?
Shasema, shasema.
Anajiita DJ fulani, DJ fulani.
DJ Nasty.
Ehe, so ati DJ nani?
For DJ Nasty. DJ Nasty, the DJ Nasty, the Nasty DJ.
Ati anaitwa DJ Nasty. So, kwa nini ukajiita DJ Nasty?
Versatile ya mziki where mimi niki grow up tulikuwa tuko exposed to a lot of variety of music. So I wanted a name that first itakuwa controversial, kunipatia your attention as a DJ, and then on top of that just to be that versatile DJ in terms of like ninacheza wimbo za kila mtu. Like kila mtu akikuja kunisikia nikicheza, an opportunity wherever you from, all over. So that's how I come up with the name DJ Nasty.
So for how long have you been playing music? Yaani umekuwa DJ kwa muda mgani?
I think miaka 8, but 4 years professional where nilianza kupata kulipwa to be a DJ. The first 4 years it was a transitional moment, a journey moment, where nilikuwa too exposed to other DJs, how the whole setup, equipment, playlist, all that, the behind the scenes. But officially 4 years ago ndo nilianza kukua na earn from the DJ title, like being booked for shows, weddings, yani kivyangu, yani ni mimi na kampuni yangu, yani najitegemea. Yeah.
Unajua it's so nice ati kuingia Arizona alafu tunapata kuna DJ Mkenya number one. Congratulations. Number two, kupata DJ kijana ambaye anafanya vizuri sana. Congratulations. Number three, yani wewe ni DJ wa kulipwa. Unajua kuna ma DJ wako mtaani watakuwa wanaangalia hii show. Kwanza haujatuambia mtaani unatoka wapi kwanza?
Mi ni msee wa tao Nairobi tuseme. Mi nimelelewa Umoja, nikagrow Doni.
Ngoja, umelelewa wapi?
No, nimezaliwa Umoja.
Yaani amezaliwa Umoja.
Nikagrow
Akagrow ya Doni.
Usijali kidogo. Ni accent ya majuu. Usicheze. Anyway, so nilizaliwa Umo, nikagrow Doni. Alafu by the time nilianza hii journey yangu ya kuja America, tulikuwa tunaishi area ya Safari Park, Kasarani hapo. Yeah, yani tu yani mtaani tu yani tuseme. So that's when ndo nasema Nairobi in general.
So umekuwa hapa for how long?
Almost 5 years.
Almost 5 years.
Yes, almost 5 years.
How has it been? Has it been very easy for you in America?
To be honest, no, it hasn't. But unajua, that's what I'm saying. I'm glad that the environment that nilitoka ilini toughen. So venye nilikuja hapa na challenges zile nilipata, I had to soak in and have to just toughen up na to make things work for me.
I had to soak in. Yani go to Rome, do what Romans do.
Exactly.
Yani ukakaa ukaingia na ni kama venye unachukuanga ki sponge unakiweka ndani ya maji alafu kinakunywa maji mingi.
Manze, alafu it was challenging keeping in mind as I said, so my first official gig zile nilianza kulipwa zilikuwa sadly ni za huko America. So mi nikianza nilikuwa peke yangu, like I was a loner. Unaelewa? Hakukuwa na support in that sense, but as a man as I am, nika network, Nika run into right people, and then from there wakanipush mi, nika also learn. Sikuwa tu nategemea watu whatever they're feeding me. I was analyzing situations, ninaenda naona venye biashara inafanywa, naenda nasikiza venye mziki zinachezwa. So kwa hiyo momentum tu ndo nikaanza kujua what's working for me, and hapa ndio niko.
So kuna kitu niliambiwa ati ma DJ wa America lazima wasikize ngoma za Kenya ama lazima wasikize chain yenye iko Africa venye ngoma zinakimbia ndio waweze pia wao kucheza huku, juu ngoma lazima hit Africa ndio kuje hit huku. Ni kweli?
Hiyo ni ukweli na I agree and disagree with it. Okay, the reason why I say that ni to agree with it, sisi kama ma DJ lazima tufanye research. Unajua music is a universal language. So na the way this artist wametoa ni kama tuseme venye msanii anaimba wimbo, haezi sema ati juu wimbo ni yako mimi siwezi itumia. Unajua it's part of creativity. All we're doing is about art and creativity, right? So research part, your statement ni true, but I also want to challenge most of the DJs. Usikuwa unacheza with a common rhythm ama usikuwa unacheza predictable. Kuwa versatile, research, cheza hata ka unachukua wimbo moja mbili from somewhere, be creative with it. Unajua ngoma ni nyingi, there's so many ways to get hata remix, all that. So ni more of like research yako isikuwe tu based on laziness kwa sababu it's easy access. Juu unajua kila mtu ana purpose ya venye anapanga playlist yake na depending na crowd.
So naambiwa ati Stato, ma DJ wa Stato, Stato kuna competition moja kubwa sana yenye si ya kawaida. Alafu naambiwa ma DJ wanasema ati ma DJ wa Stato akirudi Kenya hawawezi cheza ngoma vizuri kwa sababu mumezoea nyinyi ni kama watu wa Weetabix. Unajua wale watu wamezaliwa West wanashindanga kwa ma Weetabix kama kina Sheribani unamuonanga kwa redio. Sasa ati nyinyi ni wasoma Weetabix. So do you think kuna tofauti ya venye unacheza ngoma hapa na venye ma DJ wako mtaani wanacheza?
Not really, kwa sababu as I said, music is a universal language, right? Hawezi chezea crowd ya home Kenya specific na venye crowd ya huku iko. Reason being, home una deal na a specific culture. Unaelewa? So kucapture watu na kubamba watu ni rahisi compared to a place kama huku, juu kuna kuexpose to wazungu, Latinos, Africans, Nigerians. So you have to blend in ndo umeet their needs.
So weka challenge gani wanga uko nayo kubwa sana yenye una feel ni challenge yenye inakusukuma kama DJ usiweze kuachieve goal yako venye ungetaka?
To be honest with you, I think hii industry of DJ, it has to change the way people are looking at it. Hii ni job kama job ingine, unajua? And it's something that I think hata sisi kama ma DJ we need to embrace. Ni kaa job yako, huwezi enda kwa ofisi udharau mahali unakulia, unajua? Na huwezi taka kufanya job pia we uko motivated. So imekuwa ni challenging most of venye nimeona wasee huku, and that's why I mean, to be honest with you, I really recommend mahali mi nimetoka kama let's say Kenya, juu nimeona venye ma DJ wana run job huko na business, and even the idea of how DJ yenyewe inafanywa nilipata huko. So mi kukuja huku niliona is totally different from what I'm used to, where kama give an example, utaenda ucheze msee ako na event, alafu kukulipa unataka kusukumwa like 2 weeks later. It don't make sense. If kama ni hivyo ndo nataka kudeal na yeye, it's rather mi nimtengeneze mix acheze na kila mtu akama unapata hizo challenges. So ni vitu kama hizo, ni ile tu kujiembrace na kuheshimu job yako. Usiende huko ukijaribu kujidevalue. Kama msee anataka services zako, we mbreakie down hivi na hivi na hivi, na juu ya logistics zangu hivi ndo tuta agree on.
Haya, nikimalizia show, juu unajua kilicho na mwanzo naambia hakikosangi mwisho. So ni DJ mgani una feel ni mboring sana Arizona?
Hapo menye kama tani.
Brother, hapa lazima tuambiane ukweli. Labda kuna DJ una feel ni kama yeye copy and paste tu.
Siwezi sema hivyo juu the reason mbona nasema hivyo, this I know si tuko job na industry pamoja, naelewa challenges, unajua. And na sometimes hata inaweza kuwa ni mimi, huwezi jua, unajua, it depends with the taste ya wase wamekam kukusupport ama wase wako hapo, most of the crowd, right? But I will say this too, kama DJ wote, we research, network na wase, jua what's really going out there. I'm also kwanza, this nika advice, wale wase wamekuwa in the game for a long time, Kuna hiyo gap.
Yeah. Ma elders.
Yes, kuna hiyo gap. So ni sad, keeping in mind unaona kuna times are changing. Lakini wewe uko stick to, oh, I still got it, mi ndo naweza kusema. Unajua vitu hazifanywi saa hizo hivyo. Unajua there's so many ways unaweza learn pia wewe na unaweza catch on pia, usi feel left behind. Ndio tukilio boredom ya ay, ule msee amebo, ule msee achange ngoma.
DJ mgani mkali?
Personally, madj wote wa AZ mimi na support. Wote, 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 wote ni wakali juu. No, to be real with you, mimi nimemeet DJs from all over Africa, like specific countries, na kila msee ako na strength na weaknesses zake, unaelewa? What I feel like, if really tukakam pamoja, we can make a big movement.
Okay. So kwa ule msanii ako pale mtaani Kenya ama East Africa ama Afrika anazungumza na sisi kwa kutuangalia. Unajua nasemanga kuzungumza na sisi kwa kutuangalia juu wana watch show alafu wanaenda hapo chini wana comment, right?
Yeah.
So watakuwa na comment hapo chini.
Yeah.
Kwa ule DJ yako pale home anatamani kukuja America pia yeye akuja afanye ngoma kama wewe. Unaweza kuwapatia advice gani?
Bro, usi give up.
Yeah. America ni rahisi ya come tu.
Yeah, usi si rahisi to bro, lakini this is what I say, right?
Kuna Dollar Tree mahali unaenda tu unapanda chini unatoa mapesa.
Ah, ah, si hivyo. Ni more of bringing your creativity to life. Unajua? Si necessarily same America ni a better opportunity ukeza kamuku, we come, lakini usikuwe na excitement juu pia huku kuna challenges zake kiyeye.
So wewe unafanya tu kazi ya DJing, DJ ndio inakulipa ama unafanya kazi nyingine tofauti?
At the moment unajua bado na hustle na niko na mabills. Sijafika hiyo kiwango ati nitaretire niseme DJ ndio inanilisha pekee, but hapo ndo naelekea. So niko na ma side hustle zangu zile ziuni support tena pia because of time, juu DJing only happens on the weekends, so unapata during the week uko na free much time, na unajua every America pesa ilalagi, yeah, unajua, so every opportunity counts, so tuko tu mabiashara tuku za kushikilia.
Huko time ni money.
Ah, exactly. That's the word I was looking for. Time is money.
All right. Time is money.
Yes.
Haya, asante sana. Yes, anaitwa DjNasty, DJ moja mkali, DJ ambaye anafanya vizuri sana ndani ya Marekani, Arizona. Na najua wewe ndio utakuwa DJ wa Mashujaa Day tarehe Oktoba tarehe 22, tukiwa kwa park. So ni DJ ambaye anajisukuma sana, ni DJ ambaye anafanya vizuri. Na ukiangalia, enda kwa YouTube channel yake pia, ako na YouTube channel inaitwa DjNasty. Ukitaka unaweza ukampata pia Instagram, Facebook, Ehe.
The DjNasty, TDN Entertainment.
So Facebook anajiita TDN Entertainment, alafu Instagram anaenda kwa jina DjNasty. Niite msanii Foreman aka the Baba Yao aka the voice killer. I tell you, kama mbaya mbaya. Twende kazi hebu. Some kwichu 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 kwichu. Some kwichu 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 kwichu. Chika chuku chika chuku chika chuku chika chuku. Yeah. Peace out.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.